Kilichobaki ni sisi mashabiki wa Simba kuiunga mkono timu yetu.
Kabisa.
Semaji la CAF.
Manake mmetaka soka la kuvutia, hilo hapo.
Mlitaka wachezaji waimarike, fitness yao
Wameimarika kuanzia kwa Ayubu mpaka kwa kina Onana. Sasa hivi unaona mambo, kazi
Kazi inaenda.
Hii sasa mimi simdai Ahmed kwa sababu last week wakati wanaelekea katika mechi hii ya kimataifa dhidi ya Wydad alitoa statement kutokana na alichokiona mazoezini, akasema wachezaji wetu wamebadilika sana na naamini katika mechi hii hapa watu wataona, na kiukweli tuliona, hajatuongopea.
inaenda. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna improvement ya fitness kwa wachezaji wa Simba.
Yeah, kuna improvement ya kwa asilimia fulani kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia bado kuna baadhi ya wachezaji hawajakaa sawa sawa. Nafikiri ni kazi ambayo haiji ndani ya siku moja, ni kazi ambayo ni endelevu ambayo mwalimu Benchika anakwenda kuifanya, kwa sababu Simba ilipitia kipindi kigumu sana, matokeo mabaya, uchezaji mbaya, wachezaji wengi walikuwa hawajitoi kwa 100%, lakini mchezo dhidi ya Wydad wachezaji walikuwa wanajitoa kwa 100%. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri kuona ni namna gani ambavyo wachezaji watacheza dhidi ya Kagera, dhidi ya Wydad, na nafikiri baada ya hapo tunaweza pia tukaja tukatoa maoni yetu kwa kirefu zaidi kwa kile ambacho mwalimu Benchika anachokifanya, lakini so far kazi nzuri inaonekana taratibu.
So far so good.
Yeah.
Maulid, kwangu mimi kwenye hizi mechi mbili ambazo watu wengi wameridhika na hali ya kujituma kwa wachezaji wa Simba. Of course hata mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenivutia kwenye kikosi chao.
Ndio.
Jinsi ambavyo wanajilinda vizuri sana, wanajilinda kwa idadi ya kutosha sana ya wachezaji. Hivi sasa huoni baadhi ya madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana mwanzoni mwa season. Mwanzoni mwa season shughuli ya ulinzi ilikuwa ni wachezaji ambao wapo kwenye eneo la ulinzi tu, kina Mohamed Hussein na Kapombe muda mwingi walikuwa wapo peke yao zaidi, wanapambana na wachezaji wengi wa timu pinzani. Lakini kwenye hizi mechi mbili zilizopita wanapata usaidizi kutoka kwenye eneo la kiungo, kutoka kwenye na kwenye eneo la washambuliaji. Wakipoteza tu mpira unaona timu nzima ina drop off, wanarudi chini kujilinda kwa pamoja.
Ndio.
Sasa mimi kitu pekee ambacho nitataka kuwapima zaidi wachezaji wa Simba kama kweli fitness zao zimeimarika, kama kweli hali yao ya upambanaji imeongezeka, ni kwenye michezo ambayo watakuwa na ulazima wa kusaka alama tatu. Kwenye mechi dhidi ya Wydad ni kama plan ilikuwa ni kutafuta alama moja. Kwa hiyo wachezaji wengi wakawa hapo kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo hata mnapolinda wachezaji mnakuwa hamkimbia eneo kubwa, kwa ajili muda mwingi mpo karibu karibu, mnalindia kwenye goli lenu.
Ndio.
Lakini mkishakuwa mna ulazima wa kutafuta alama tatu, wa kutafuta ushindi,
Sports Arena.